Katika AMKA na BBC asubuhi hii, vikosi vya jeshi la Somalia vyazingira hoteli iliyopo kwenye mji mkuu Mogadishu ambayo ilishambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabab. Mkutano wa 40 wa kilele wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kufanyika leo nchini Tanzania.
Tunajivunia sana tumeonyesha uongozi wa hali ya juu na tumeimarisha mahusiano ndani ya SADC. Mambo ya diplomasia, vitu vingi hufanywa kimya kimya.
Nchi ya Kenya yaondoa marufuku ya uagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi katika sekta ya mitumba baada ya kudumu kwa miezi kadhaa kutokana na hofu ya virusi vya korona.
Ni kwamba hakuna chance yoyote ya kusambaza hizi virusi vya korona kutoka kwa hizi nguo. But sasa tunashukuru at least kunao uwezekano kwamba tarudi biashara zetu iwezekanavyo.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu ukisoma kwako na Hamida Abubakari.
Asante sana David. Serikali ya Somalia imesema uvamizi wa masaa 5 katika hoteli moja mji mkuu Mogadishu umedhibitiwa na vikosi vya usalama. Zaidi ya watu 20 wameuawa baada ya wanamgambo wa Kiislamu wa kundi la Al-Shabab kulipua gari moja kwa bomu na kuvamia hoteli ya Elite iliyojengwa hivi karibuni. Asha Juma na maelezo.
Ufyatulianaji wa risasi uliendelea kwa saa kadhaa ndani ya hoteli ya Elite. Kulingana na afisa mmoja wa serikali, zaidi ya watu 200 pamoja na mawaziri na wabunge waliokolewa kutoka hoteli hiyo. Kundi la Al-Shababu limetoa taarifa na kukiri kuhusika na uvamizi huo. Wiki iliyopita kundi hilo lilishambulia kituo cha jeshi huko Mogadishu na kuwaua wanajeshi 25.
Maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, wakitaka kurudiwa kwa uchaguzi uliopita na kwa Rais Alexander Lukashenko kujiuzulu. Balozi wa Belarus nchini Slovakia, Igor Leshenya, ameiambia BBC kuwa matokeo ya uchaguzi hayakuwa ya haki na kwamba umati wa waandamanaji unaonyesha kuwa Lukashenko anaungwa mkono na chini ya asilimia 50 ya watu. Matokeo rasmi yalimpa Rais Lukashenko asilimia 80 ya kura. Waziri Mkuu wa New Zealand ametangaza kuhairishwa kwa uchaguzi mkuu uliotarajiwa kufanyika katikati ya mwezi Septemba na kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Jacinda Ardern ameiambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba huenda uchaguzi huo ukafanyika tarehe 17 mwezi Oktoba na kuwapa vyama mbalimbali muda zaidi wa kufanya kampeni zao ambazo zilikuwa zimesimamishwa tangu wiki iliyopita kwa sababu ya virusi hivyo. Hatimaye ni kwamba hakuna kisa chochote cha virusi vya korona kilichoripotiwa nchini China katika mkoa wa magharibi wa Xinjiang. Hii ni mara ya kwanza kwa mkoa huo kukosa kisa cha maambukizi tangu katikati ya mwezi Julai. Xinjiang ni eneo lililoathirika zaidi tangu kuanza kwa virusi hivyo. Hii ni BBC.
Na taarifa habari za ulimwengu imesoma kwako na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio shirika na katika mtandao wa bbcswahili.com. Karibu karibia, mimi ni David Aminiel Nkya. Tuanzie nchini Somalia ambapo vikosi maalum vya jeshi nchini humo vimesema vimemaliza kuzingira eneo la hoteli iliyopo kwenye mji mkuu Mogadishu ambayo ilishambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabab kwa silaha. Inaripotiwa kwamba watu 10 wamefariki katika shambulio hilo lililotokea kwenye hoteli ya Elite katika eneo la fukwe wa Lido, ikiwemo afisa wa jeshi ambaye bado hajajulikana. Serikali inasema tukio hilo linarudisha nyuma jitihada za serikali katika kuleta amani ya kudumu nchini humo. Zaidi na Halima Nyanza.
Ripoti kutoka nchini Somalia zinasema wapiganaji kadhaa pia wameuawa. Washambuliaji kutoka kundi la Al-Shabaab walitegesha bomu la kutegwa ndani ya gari nje ya hoteli hiyo kabla ya kushambulia na kukamata watu mateka. Hoteli hiyo mpya iliyoko maeneo ya ufukweni inamilikiwa na mbunge mmoja nchini humo na ni maarufu kwa uwepo wa maafisa mbalimbali wanaoitembelea. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema mlipuko wa kwanza ulisikika maeneo mengi ya mji huo mkuu wa Somalia, huku kukisababisha hali ya mtafaruku wakati watu walipokuwa wakikimbia kutoka eneo la tukio. Vikosi vya jeshi vilifunga hoteli hiyo kwa ajili ya usalama na kuanza kushambuliana na watu waliokuwa na silaha ndani ya hoteli. Baada ya saa 4 kupita, msemaji wa serikali Ismail Mukhtar Omar aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba shambulio limedhibitiwa na wapiganaji wote kuuawa.
Hata hivyo, haikufahamika mara moja ni wapiganaji wangapi wa Al-Shabaab walishiriki katika shambulio hilo. Vyombo vya habari nchini Somalia vinasema miongoni mwa waliouawa ni afisa wa ngazi ya juu kutoka Wizara ya Habari na mwingine kutoka Wizara ya Ulinzi. Mashambulizi yanayofanywa na mtandao Al-Shabaab yameongezeka mjini Mogadishu katika kipindi cha miezi miwili. Jumatatu iliyopita watu wawili waliuawa baada ya kuzuka ghasia gerezani. Tukio hilo limetokea wakati wapiganaji ambao walifanikiwa kupata silaha walipokuwa wakijaribu kutoroka kutoka gerezani ambalo lina ulinzi mkali mjini Mogadishu.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Kwingineko, mkutano wa 40 wa kilele wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unatarajiwa kufanyika leo katika makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Tanzania ilichukua wenyekiti wa jumuiya hiyo yenye nchi wanachama 16 mwaka jana, ambapo sasa inatarajiwa kukabidhi kwa nchi ya Msumbiji. Je, nini ajenda ya mwaka huu na matokeo yanayotarajiwa? Mwenzangu Yusuf Mazimu amekuwa akifuatilia kwa ukaribu kabisa mkutano huu na wa SADC, na hapo awali nilizungumza naye na kuanza kumuuliza nini kinatarajiwa katika mkutano wa leo.
Kwanza huu ni mkutano wa kilele baada ya kutanguliwa kwa mikutano kadhaa tangu juma lililopita, ambapo kubwa hii leo ni mwenyekiti wa sasa wa SADC Rais John Pombe Magufuli atakabidhi uwenyekiti kwenda kwa rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi. Lakini jambo la pili ambalo linajitokeza hii leo ni jambo la corona, watajadili hilo, na jambo la tatu ni kuangalia ama kutathmini yale ambayo walikubaliana kwa mkutano uliopita wa 39, kuona kwamba yamefikia wapi mpaka hivi sasa, na kubwa ni kuhusu basi itifaki ya viwanda, lakini pia biashara kwenye ukanda huu, hasa hasa biashara ya malighafi baina ya nchi hizi.
Yusufu, makabidhiano ya wenyekiti yanafanyika vipi ili hali hakuna kukusanyika?
Kuna utaratibu umekubalika ambapo mwenyekiti wa sasa Rais Magufuli yeye atakabidhi kwa ishara tu kwa balozi wa Msumbiji hapa Tanzania, ambaye yeye atapokea kwa niaba ya rais wa taifa hilo Filipe Nyusi. Kwa hiyo hakuna uso kwa uso baina ya marais hawa wawili, ila ni Rais Magufuli pamoja na balozi wa Msumbiji.
Tunafahamu kwamba Tanzania inamaliza muda wake wa wenyekiti wa SADC. Nini inaweza kujivunia kwa ujumla?
Ziko hisia tofauti kwenye jambo hilo. Wako ambao wanaamini kwamba Tanzania kama mwenyekiti imetendea haki kiti chake cha mwenyekiti wa SADC, lakini wapo ambao wanaamini tofauti, hasa hasa kwenye kushughulikia janga la corona. Kwa hiyo Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, yeye anasema kwamba hiyo sio hoja, imefanya vyema Tanzania. Tumsikilize mwenyewe hapa.
Tunajivunia sana. Tumeonyesha uongozi wa hali ya juu na tumeimarisha mahusiano ndani ya SADC. Na ndio maana mara moja wenzetu wengine walipotaka kututuhumu, nililazimika kusoma barua ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Zambia, jambo lisilokuwa la kawaida, kuwaonyesha watu kwamba katika mambo ya diplomasia vitu vingi hufanywa kimya kimya.
Yusufu, nini kinafanyika baada ya mkutano wa leo?
Kubwa kabisa David, ni utekelezaji wa yale ambayo yatapitishwa, na jambo kubwa ni kuhusu corona, namna gani wanaendelea kukabiliana nalo janga hili. Lakini jambo la pili pengine ni masuala ya uchaguzi kwa baadhi ya nchi wanachama.
Nam ni mwenzangu Yusuf Mazimu kama nilivyozungumza naye hapo awali. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, misa za ibada zimeanza tena Jumapili hii baada ya karibu miezi 5 kutokana na janga la virusi vya korona. Katika nchi hiyo ya Wakristo wengi, waumini wamerudi kwenye sala, wakati baadhi ya waangalizi wakihofia kuongezeka kwa zaidi ya visa vya maambukizi ya korona. Polisi wamevalia nguo za kiraia makanisani ili kuona ikiwa watu wanafuata hatua za kujikinga. Mpaka sasa DRC na visa zaidi ya 9600. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbele Msoshi, na taarifa zaidi.
Kelele hapa na pale za shangwe, ngoma na mahubiri ndio hali alikuwa katika kanisa kadhaa hapa Kinshasa baada ya serikali kuruhusu sasa kanisa kufungua milango kisha karibu miezi 5. Hapa ni mbele ya mlango wa kanisa litwalo Philadelphia. Kuna vifaa vya kuosha mikono, kuna pia kipimo cha joto. Kila Mkristu amelazimishwa kuvaa barakoa yake. Hapa tumemkuta Fabrice ambaye anahusika na udhibiti wa Wakristu wote wanaoingia hapa ndani.
Il faut unavala masque yako avant uingie. Après kuvala masque, tuna désinfecte mikono yako et puis après tuna exige à ce que Batu abaikale fasi moya, donc kuko distance ya 1 mètre ina séparer makiti.
Kanisa hili linapokea zaidi ya waumini 5,000 kila Jumapili, lakini kwa kujaribu kuheshimu amri za serikali, pasta wa kanisa hilo Ken Lwamba alilazimishwa kufanya awamu tatu za ibada ili kupunguza umati wa watu kanisani.
On vous demande de donner votre nom, votre numéro de téléphone et votre adresse email.
Kila muumini ajiandikishe mapema na baadaye tutamjulisha kwa SMS au kwa email kama ataingia awamu ipi ya ibada.
Et vous faites le choix du culte auquel vous aimeriez participer et vous définissez aussi le nombre de personnes avec lesquelles vous allez venir.
Wale ambao hawana email na simu tunawatenga kwanza wanapofika.
Et dès que vous vous envoyez, vous soumettez après avoir rempli les auquel vous allez venir.
Tukiona kwamba kuna viti vilivyobaki vya ziada, tutawaingiza ndani ya kanisa.
Et dès que vous vous envoyez, vous soumettez après avoir rempli les
Kanisa Katoliki lilikuwa la kwanza kufungua milango kabla hata uamuzi wa serikali. Nalo pia lilifungua mlango rasmi leo kwa waumini wake. Kweli tumekuta hapa vifaa vya bei, lakini ni baadhi wa waumini tajiri ndo walitoa vifaa hivyo kwa kusaidia waumini ili wasiambukizwe na virusi vya korona. Sio tu kanisa ndo yaliruhusiwa kufungua milango, serikali ya Kongo yalifungua pia mipaka yake. Ndege na gari ziliruhusiwa kusafiri katika jimbo zingine.
Nam ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Nikitizama hapa kwenye ukurasa wetu wa BBC Swahili Facebook, Gwiji Kuchi Jogo anasema anapatikana Morogoro, anasema poleni sana Somalia kwa janga hilo na Mungu awatie nguvu. Lakini huyu anaitwa ni John Michael anasema hongereni sana DRC kwa kufungua tena nyumba za ibada. Tayari namwona hapa Omari Mkambara, mzee wa viwanja, Manchester United Charlie.
Ha? Vipi?
Kazi ipo, twende bana.
Shukran. Naam, kama ambavyo Devi ameanza kwa utambulisho moja kwa moja, nianzie kwenye usiku mdogo wa Ulaya ambako jana usiku kulipigwa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Europa League ambako Sevilla waliweza kuondosha mashetani wekundu wa Old Trafford Man United kwa goli 2-1. Bruno Fernandes alianza kuwapatia United goli la kuongoza kwa mkwaju wa penalty, lakini Suso akachomoa goli hilo kisha Luuk de Jong akiwapatia Sevilla ushindi, na hivyo Sevilla wanakwenda kwenye fainali. Na leo itapigwa nusu fainali ya pili ambako nyoka wa majani makubwa International Milani maarufu kama Inter Milani watakuwa wakipiga na Shakhtar Donetsk, na wao watakwenda kucheza sana Sevilla ambao tayari wamekwisha kutangulia kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo timu kutoka England hakuna ambaye inafanya vizuri. Kumchinja Kobe timing, ukipeleka mkono kwa mbele anarudisha kichwa ndani, ukipeleka mkono kwa nyuma anakukata vidole. Ndio hicho kilichowakuta Manchester jana. Lakini kwenye mbio za magari yaendayo kasi ya Formula 1, Lewis Hamilton amefanikiwa kushinda ile Grand Prix ya Hispania hapo jana ambako waliweza kumaliza kwenye nafasi ya kwanza, wakati dereva mwingine kutoka timu ya Red Bull Max Verstappen akimaliza kwenye nafasi ya pili. Dereva mwingine wa timu ya Mercedes ambako anatoka Lewis Hamilton, Valtteri Bottas alimaliza kwenye nafasi ya tatu ya mbio hizo za Hispania Grand Prix. Lakini nikujuze NBA, mpira wa kikapu wa Marekani, ni kwamba zile hatua za mtoano mechi zitaanza kuchezwa leo usiku ambako kutakuwa na mechi mbili. Devin Nugent watakuwa wanashuka uwanjani kucheza na Utah Jazz, wakati Toronto Raptors wakicheza na Brooklyn Nets. Na kwa haraka haraka tetesi zinasema nyota wa timu ya soka ya Barcelona Lionel Messi anatarajia kuondoka kwenye klabu hiyo na kujiunga na Man City. Hii ni baada ya Barcelona kuweza kuwa imefanya vibaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako ilipigwa na Bayern Munich kwa goli 8-2. Lakini Arsenal wamefikia makubaliano ya kumuongezea mkataba nyota wake Pierre-Emerick Aubameyang mwenye miaka 31 na anatarajiwa kusaini mkataba mpya leo ili kuweza kumuongezea muda wa kusalia kwenye viunga vya klabu ya Arsenal. Barcelona wanasikiliza ofa yote ambayo itakuja inayomhusu Antoine Griezmann ili kuondoka akiwa ni muda wa mwaka mmoja tu tangu awasili kwenye timu hiyo akitokea Atletico Madrid. Bayern Munich wako tayari kumuondosha Thiago Alcantara na watapokea kiasi cha pauni milioni 30 kwa nyota huyo ambaye inasemekana amefikia makubaliano ya kusaini Liverpool kwa mkataba wa miaka 4. Lakini Man City pamoja na United wanaingia kwenye vita ya kumwania Paul Dybala kutoka Juventus, huku pia klabu ya soka ya Tottenham Hotspur ikionyesha nia ya kumhitaji nyota huyo kutoka kwenye klabu hiyo. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi. Devi, nimesema kwa heri.
Nasikia Sevilla hili ni kama kombe lao hivi
Nini? Sevilla sio kama kombe lao, ila la kwao.
la kwao, si ndio?
Kuna ule msemo wa Dar es Salaam anasema ili jambo letu linatuhusu. Sevilla ili jambo lao linawahusu. Alafu unajua mi kiukweli naona Ole bado hajatosha kuwa kocha wa Manchester. Shukrani.
Asante. Na Omari Mkambara akiondoka viwanjani. Kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com kuna habari nyingi, kejeli za uzushi kuhusu chanjo ya Putin katika mitandao ya kijamii utakuta hapa, lakini Trump afiwa na ndugu yake wa damu, unaweza kutizama hapa na kufahamu anaitwa nani na kisa cha kifo chake. Na mnaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, visa vya vikosi vya jeshi la Somalia vyaingia katika hoteli iliyopo kwenye mji mkuu Mogadishu ambapo ilishambuliwa na mgambo wa Al-Shabaab. Mkutano wa 40 wa kilele cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kufanyika leo nchini Tanzania. Na nchi ya Kenya yaondoa marufuku ya uagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi katika sekta ya mitumba baada ya kudumu kwa miezi kadhaa kutokana na virusi vya korona. Barabara kabisa. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Afrika Mashariki ni saa 12 dakika 16 na Afrika Kati ni saa 11 dakika 16. Tusonge mbele sasa, ambapo mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini Kenya KEBS imeondoa marufuku ya uagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi katika sekta ya mitumba. Marufuku hiyo ni mojawapo ya hatua zilizochukuliwa mapema mwaka huu kama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi ya korona. Hata hivyo, mamlaka hiyo imeweka miongozo ya kuhakikisha kwamba usalama wa wafanyabiashara ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona unakuwepo, ambapo mojawapo ni unyunyizaji wa dawa kwenye beli za nguo na maeneo ya karibu katika siku za kufunguliwa, kabla ya kufunguliwa kwa maduka mbalimbali. Hapo awali nimezungumza na mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara wa mitumba Johnston Maina, na anaelezea anachukuliaje kuondolewa kwa marufuku hiyo.
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kusikia malilio yetu na kutujali na kuona kwamba tumerudi kazini. Pili, tunashukuru Ministry of Trade and Industrialization pamoja na KEBS kwa kutuondolea hii marufuku. Hakika ya kwamba tumeumia kwa muda mrefu zaidi ya miezi 5, but sasa tunashukuru at least kunao uwezekano kwamba tarudi biashara zetu iwezekanavyo.
Sasa mojawapo ya mwongozo ambao umetolewa na KEBS ni unyunyiziaji wa dawa kwenye maduka na bidhaa. Ni vipi mtahakikisha kwamba hili linazingatiwa kila siku, kwa sababu kuna gharama bila shaka katika kunyunyizia dawa,
Tukiangalia ilivyokuwa kabla ya hiki janga, katika kila biashara inakuwa na matumizi, na hili janga la corona venye liliingia tumekuwa tumeumia sana bila biashara, so tutajaribu iwezekanavyo tufanye juhudi kwa bajeti yetu, angalau hata kama faida yetu itapungua kidogo, but at least kwa kutimiza wajibu wa serikali na pia kwa manufaa yetu sisi wenyewe.
ikizingatiwa kwamba wauzaji wengi wa mitumba sio waagizaji wa bidhaa hiyo kutoka kwenye mataifa ya kigeni. Sasa iwapo kutatokea kisa cha maambukizi, ni mikakati ipi ambayo umeiweka kuhakikisha kwamba kisa hicho kinafuatiliwa?
Kulingana na utafiti wa sayansi na pia mwelekezo wa WHO ni kwamba hakuna chance yoyote ya kusambaza hizi virusi vya korona kutoka kwa hizi nguo. Kwa mkasa ni kwamba kabla hizi kuagiza hizi nguo huwa inachukua takriban sio chini ya siku 21 ama sio chini ya siku 30, na kabla hizi virusi zinaweza tuka either kwa nguo between 2 and just 14 days. So ni vigumu sana, hata kwenye huo tunaagiza karibu kabisa inatake kama hizo 21 days. Ni vigumu sana kuwa na uwezekano wa virusi katika hizi nguo.
Hebu tuambie mpaka sasa hali iko vipi katika ufanyaji wa biashara kwenye soko lenu?
Kwa saizi kabisa tulikuwa tumedhoofika, sababu hata stock zetu, bidhaa zetu tulikuwa tumebakisha tumemaliza zote. Imekuwa inabidi mpaka kama ni wafanyikazi tupunguze wenye wanatutegemea, na kwa kwamba pia wamefifia. But kwa saizi kunao matumaini makubwa kwamba we think kwa takriban wiki 2-3 hivi mizigo itaanza kufululiza na at least tutakuwa na afueni.
Nam ni Johnston Maina kama nilivyozungumza naye hapo awali.
Suala la rushwa ya ngono bado limekuwa tatizo katika nchi mbalimbali ikiwemo Afrika Mashariki, huku sheria mbalimbali zikiundwa na kufanya marekebisho kuweza kumaliza tatizo hili. Nchini Tanzania ni rasmi sasa kwamba rushwa ya ngono itakuwa ikitambulika kama uhujumu uchumi, ikiwa na lengo la kupunguza vitendo hivyo katika taasisi za serikali na hata binafsi. Ni kwa namna gani sasa mabadiliko haya yatasaidia kupunguza vitendo vya rushwa ya ngono? Katika gumzo hii leo tunaangazia sheria hiyo na jinsi ilivyopokelewa, lakini Beatrice Kimaro yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Moshi na hapa anaelezea kwanza ni kwa nini wanawake wanaingia kwenye rushwa ya ngono.
Mimi kwa kweli kama mwalimu, kama mwanajamii, kwa kweli hili swala haliko sawa, na kuna sababu nyingi zinazopelekea rushwa ya ngono kutokea aidha kazini au shuleni au mahali popote pale. Na vitu hivi vinatokana na kwamba sisi kama wanawake, kwa sababu mara nyingi ndo linatukumba zaidi, kesi zinaonyesha kwamba wanaume hawajaripoti rushwa ya ngono mpaka sasa. Lakini nachoweza kuzungumza ni kwamba sisi wanawake tuna changamoto. Kwa mfano, hatujitambui, hatuna elimu ya kujitambua ya kutosha kwamba sisi ni nani, lakini tuko wapi, tunatoka wapi na tunaenda wapi. Lakini pia ni kutokujiamini saa nyingine kunasababisha haya, kwamba mtu ajiamini kwamba anaweza kufanya kitu fulani na anaweza kukifanya kitu kile au kukipata kitu kile bila kufanya chochote kwa sababu ni haki yake, unaona. Lakini pia hatujithamini. Wewe kama mwanamke, haijalishi uko kwenye eneo gani, maanake ni kwamba utajipenda, utajitunza na utatunza utu wako pia. Lakini pia ni kukosa yale malengo chanya. Hatuna malengo chanya, tunakuwa na malengo ambayo saa nyingine ni ngumu kuyapata, lakini tunafanya vitu tukiangalia zaidi leo kuliko kesho. Lakini tukiwa na malengo chanya, maanake ni kwamba tutajua kwamba leo ikishindikana pia kuna kesho ambayo nitapata.
Nam ni mwadhiri huyo kutoka chuo kikuu cha Moshi, Beatrice Kimaro akitoa maelezo yake. Lakini sasa kwenye gumzo kujadili kwa kina swala hili tunaye Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia lakini pia ni mwadhiri wa chuo kikuu. Karibu sana Chris. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU, hii ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini Tanzania, Joseph Mwaiselo. Karibu sana Joseph.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tutaungana pia na mwanafunzi muda usiokuwa mrefu kutoka hivi sasa, lakini tuanze na Joseph, wewe hebu tuambie sababu zipi zilisababisha TAKUKURU kuchukua hatua kama hii ya kuondoa adhabu ya faini na kuamua kuweka kifungo?
Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa BBC idhaa ya Kiswahili. Kama ulivyosema, naitwa Joseph Mwaiswelo, ni mkurugenzi wa elimu kwa umma taasisi ya kuzuia mapambano ya rushwa. Sababu kubwa iliyopelekea kuwepo na adhabu hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwanza kabisa, rushwa ya ngono ni miongoni mwa vitendo ambavyo vimekatazwa kwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa ni kosa la jinai katika kifungu cha 25. Sasa sababu kubwa ambayo ilisababisha mpaka kuwepo na sheria hii au kosa hili ni kwa sababu ya kulinda maadili, kulinda hadhi ya mtu na kulinda utu wa mtu. Sasa kwa kuzingatia hilo, sheria ya uhujumu uchumi sasa ya mwaka 1984 kwa kutumia kifungu chake cha 57 iliwezesha sasa makosa yote ambayo yako kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ukiondoa kosa la kifungu cha 15 kuwa ni makosa ya uhujumu uchumi. Sasa mabadiliko ya mwaka 2016 ya sheria ya uhujumu uchumi sasa hayo ndiyo yameweka sasa kiwango cha adhabu kwamba katika kosa lolote la uhujumu uchumi, basi kama sheria hiyo imetoa adhabu ndogo au haina adhabu, basi huyo mtu atafungwa kuanzia miaka 20 au miaka 30.
Asante.
Yaani mahakama ikisharidhika sasa ndipo itoe kifungo cha miaka 20 au 30 mpaka 30, kati ya 20 na 30.
Naam, Joseph, nitarudi tena kwako, lakini tuende kwa Chris. Hebu tuambie wewe kama mwadhiri, hali kwa sasa ikoje juu ya malalamiko ya rushwa ya ngono, ukubwa wa tatizo lenyewe?
Kwa jinsi ninavyoona, nafikiri kama alivyosema mwenzangu awali, ile awareness na ya mtu ufahamu na kujitambua na kuona kwamba haki yangu ni nini na hichi kinachofanywa hakitakiwi, ilikuwa sio sana zamani. Kwa hiyo sasa hivi inaongezeka, sio kwamba zamani ilikuwa hakuna, Yamefanyika sana matendo kama hayo, lakini nafikiri kuripotiwa au kupelekwa katika vyombo maalum ndio ilikuwa kitu ambacho hakipo. Lakini sasa hivi nafikiri kwa ajili ya uchunguzi mkubwa, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya ile awareness na empowerment, watu wengi wanajua haki zao, hiyo inaongezeka sana. Lakini nafikiri pia kitendo cha adhabu kinaweza kikapunguza hiyo hayo matendo, kwa sababu yameonekana kuwa mengi, na taasisi za elimu zimeonekana tu kwa sababu kuna wanafunzi na walimu. Lakini tukifanya tafiti tunaona pia maeneo yoyote ambayo mabinti wameonekana kuwa na uhitaji au kuweza kuwa na nafasi kubwa ya kuwa control na either supervisor, either bosi, either mwalimu, huko kote ni mazingira wezesha urithi kwa ajili ya rushwa ya ngono, na si tu kwenye taasisi za elimu.
Naam. Nikisalia kwako Chris, hebu tuambie kwa nini vyuoni tatizo hili limeonekana kushamiri zaidi kushinda sehemu nyingine?
Kwa sababu asili au nature ya vyuoni kunawapa mabinti pressure ya kile wanachotaka kuondoka nacho, either degree, either performance, either kufaulu katika masomo, na ni kipindi ambacho kinawapa pressure, wanatamani by any means atoke na kile kitu, na bahati mbaya sana kutoka na kile kitu mazingira ya chuo yamempa authority kubwa sana yule mwalimu anayemfundisha. Kuna mazingira ya chuo ambayo unaweza ukafaulu kozi nyingine, lakini ukashindwa kozi moja mara kadhaa, ukashindwa, ukafeli chuo, ukaondoka. Kwa mtu anaona sasa I have sina chochote tena, ngoja ni sacrifice. Lakini pia nafikiri kwa upande wa pili wakina mama kuna namna ya kuna uwezekano kama alivyosema mwenzangu, awareness ile, ukiona kitu ambacho unaweza uka lose na thamani yako inavyopotea, kuna uwezekano mkubwa kutoka mazingira hayo ya kuweka rushwa ya ngono yakapungua.
Asante Chris. Hebu Joseph tuambie, unafikiri baada ya kuanzishwa kwa sheria hii na kuipitisha nini kama TAKUKURU vitendo vya rushwa vitapungua na vipi kama havitapungua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Uwepo wa sheria ni jambo moja na kupungua kwa vitendo vyenyewe ni jambo lingine. Jambo la msingi hapa ni ufahamu. Watu wakiweza kujitambua kwamba sasa ni muhimu kuzingatia misingi ya maadili na kuzingatia hadhi ya mtu na thamani ya mtu, vitendo hivi vya rushwa ngono vinaweza vikapungua sana, kwa sababu rushwa ngono inatweza sana thamani ya mtu na utu wa mtu. Lakini kingine ambacho nafikiri pia ni muhimu ni ile kwamba kila mtu akitambua kwamba haki yake ni ipi na namna ya kuipata hiyo haki, inaweza ikapunguza sana. Kwa mfano, ametolea mfano wa masomo. Mwanafunzi yeyote ambaye akijibidisha kusoma na katika ili apate uelewa kile anachokisoma, kuna uwezekano mkubwa sana asiingie katika vishawishi vya kushawishi yeye mwenyewe au kushawishiwa kutoa rushwa ngono. Kwa hiyo inategemeana na uelewa ambao tunauendelea kuelimisha wananchi ili watambue kwamba vitendo vya rushwa ngono kwanza ni kosa la jinai, lakini ni kosa la kimaadili. Hivyo wanatakiwa kuzingatia misingi ya maadili hata ya dini zao katika kuhakikisha kwamba kitendo kama hiki mtu hakifanyi.
Chris, hebu tuambie ni kwa namna gani sasa rushwa ya ngono inaweza kuathiri maisha ya mtu binafsi?
Kwanza ukiangalia kwenye upande wa kisaikolojia, mara nyingi mtu aliyetoa hii rushwa anapokuja kupata kile alichokipata, mara nyingine anakuwa anakosa confidence, kwa sababu anajua kabisa kwamba kilichomsaidia kupata kile kitu sio credibility, sio ubora na umaana wa akili yake au vigezo, lakini anajua pale amefikishwa, amewezeshwa. Kwa hiyo mara nyingi inamkosesha confidence kwenye kuhakikisha kwamba ana maintain kuwepo pale muda wote, kwa sababu sio vyeti na sio vitu vingine vilivyomfikisha hapa.
Naam. Asante, asante. Asante sana Chris pamoja na Joseph kwa muda wenu mzuri kabisa. Kufikia hapo basi AMKA na BBC haina la ziada. Kwa niaba ya msimamizi Omari Mkambara, fundi mitambo ni Peter Mfalila. Jioni ni Dira Dunia. Tembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com kwa habari kemkem. Mimi ni David Nkya, siku njema.